Mwanasheria Mkuu wa Serikali Jaji Frederick Werema amewataka wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba kutambua kuwa Sheria ya Mabadiliko ya Katiba inawazuia wao kuunda mfumo wa serikali moja kama inavyodaiwa na baadhi ya watu. Jaji Werema amewasisitiza wajumbe wenzake kutambua kuwa wanayo haki ya kuongeza kitu kwenye rasimu ya katiba, lakini hawana uwezo wa kuondoa chochote kwani rasimu hiyo imekusanya maoni ya wananchi. Akifafanua kuhusu makatazo yaliyopo kwenye sura ya 83 ya kifungu cha 9 cha Sheria ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Werema alikuwa na haya ya kusema.
Yeah? Serikali, bunge na mahakama msiondoe. Sheria hiyo inasema kifungu cha 9 fasili ya 2 b 3 c, mfumo wa kiutawala wa kijamhuri, It's a republic. Tunachagua viongozi, hatuna masultani wala hatuna machifu. 4, narudia 4, fanyeni mnachotaka kufanya, lakini msiondoe uwepo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa maana nimesikia watu wanasema tuende serikali moja. Sasa ukienda sawa, ni wazo zuri sana mimi safi, lakini uwepo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar muhimu.
Kutokana na kuwasilishwa kwa sheria hiyo, wajumbe wengi walionekana kutatizwa na hicho kifungu cha 9, hali iliyopelekea baadhi yao kukihoji kwa lengo la kupata ufafanuzi zaidi.
Mamlaka kama kinavyosema kifungu cha 21 25 1, mamlaka ya kupitisha katiba inayopendekezwa masharti ya mpito kama litakavyoona inafaa. Naomba nisisitize, kama itakavyoona linafaa. Bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka yake, nguvu zake ziko kwenye hicho kifungu. Kifungu cha 9 ambacho mheshimiwa mjumbe aliyemaliza amekisema kinahusu kazi za Tume ya Mabadiliko ya Katiba.
Ibara ya 9 kama alivyozungumza mzungumzaji aliyepita inazungumzia kazi za tume. Na ukisoma ibara yote kifungu cha kwanza 9(1), 9(2) na 9(3), hakuna eneo lolote linaloeleza masharti haya au ukomo huu kwamba utaendelezwa mpaka kwenye bunge maalum la katiba. Hakuna sehemu yoyote inaonyesha hivyo. Kwa nilikuwa naomba ufafanuzi wake, ametoa wapi maelezo kwamba maeneo haya ya ukomo pia yanahusisha bunge maalum la katiba.
Swala langu Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ilipotajwa Interpretation of Laws Act ambayo ni instrument muhimu sana kutusaidia katika kuja kufanya kazi zetu, imekusudiwa ipi? Kwa sababu Jamhuri ya Muungano ina Interpretation of Laws Act yake na Zanzibar ina Interpretation of Laws Act yake. Ningeomba ufafanuzi wake, na pengine hata Waziri wa Katiba na Sheria wa Zanzibar yupo hapa, watusaidie nini ambacho kimekusudiwa.
Akiwajibu wajumbe hao, Jaji Werema alichukua fursa hiyo kuwataka wenzake kusoma sheria kwa ujumla wake badala ya kuchukua sehemu tu ya sheria hiyo, kwani wakifanya hivyo hakutakuwa na mantiki ya kuita waraka huo sheria.
Lazima usome sheria kwa njia ambayo ukisoma inaleta maana, lakini ukisoma sheria kama mtu anayesoma mstari mmoja wa Biblia, ole wao walao nyama ya nguruwe na michuzi nichukizayo, ukasema kwamba hii imekatazwa kabisa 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 kabisa, bila kwenda mahali pengine ukasoma kwamba kimtiato mtu najis ni kile kitokacho sio kiingiacho. Kwa hiyo ndio msingi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Msingi wa sheria ndio huo, kwamba ni lazima usome vifungu vyote alafu uangalie mantiki na maudhui na dhima ya sheria. Muhimu. Huo ndio mwanzo.
Bunge hilo mahususi la Katiba limefikia siku ya tatu leo huku baadhi ya wajumbe wakiwa bado hawafahamu taratibu na kanuni zitakazoongoza jinsi litakavyoendeshwa. Hata hivyo, kufikia jioni ya leo wengi walikuwa wamepokea rasimu ya kanuni hizo huku wakiendelea kujiweka tayari kuzijadili Jumatatu ijayo.